Waswahili wanasema kwamba mtoto hawezi kumzidi baba yake, lakini kwa upande wa Harmonize na Diamond Platnumz jambo hili limekuwa tofauti kabisa, kwani Harmonize amezidi kuendelea kumburuza Diamond Platnumz katika show ambazo za wasanii wa tano kutoka Tanzania, yani nazungumzia Harmonize, Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso, Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao walichaguliwa kwenda kutumbuiza. Sasa zikapigwa kura ambazo alitakiwa msanii mmoja tu aende huko Marekani, na mwisho wa siku akaibuka kidedea Harmonize, huku akimwacha chini msanii mkubwa sana anajiita hapa Tanzania, Diamond Platnumz. Sasa kuna maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakivumisha kwa msanii Harmonize kwamba amekuwa akijifananisha sana na Diamond Platnumz, lakini kusema kweli Harmonize sio kujifananisha, bali jitihada zake ambazo zinamfanya kila kukicha aendelee kuwa juu. Kwa sasa msanii Harmonize anatarajiwa kutoa show yake ya One Africa Fest ambayo itafanyika pale nchini Marekani Oktoba 1. Kutoka katika vyanzo mbalimbali vya Konde Gang, Harmonize juzi alipiga show kubwa sana katika Swahili Nation, huku akiwa na mashabiki wengi sana huko nchini Marekani. Harmonize amesikika akisema maneno haya ambayo mwenyewe amerekodi kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu hujui kesho yako itakujaje. Unaona maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea baina ya Harmonize na Diamond Platnumz? Drop comment yako chini.